So bro, kitu ni saa tuongee juu hii ni kama ni familia yako sasa, unaona? Ama hii ni familia ya Biko sasa. Biko huyu ni familia yako, wewe huyu ni shemi, huyu ni
Familia yangu ni huyu. Wewe usianze kuniambia mambo mengine.
wewe naye umesema umemkujia mtu wako unataka kwenda naye.
Nataka kwenda naye.
Eh?
Mm.
Unataka kumpeleka wapi?
Si tuende naye kwangu?
Unataka kumuoa.
Naweza.
Sasa kwa hiyo marriage mnataka nini? Mnatarajia nini?
Tukae tu pamoja.
Kati pamoja.
Mm.
For fun tu.
Mm.
Sasa for information, huyu dem hatoki hapa. Na akitoka hapa anaenda kwake wakiwa na bwana yake.
Na si nimewambia nitoke niende, mmekataa.
Ni lazima kwanza tusikilizane. Kwanza shida ni mimi ningekubali uende lakini hujaniambia umejua aje tuko hapa.
Okay, amenitext.
Alikutext.
Mm. Amenitext.
Sahi ama jana ama
Amenitext
juu hapa jua eh?
akaniambia nikuje. Amenitext akaniambia nikuje.
So alikutext jana ama
Alikutext jana ama
Alinitext amenitext leo asubuhi.
alikutext leo? Bro, tulia kwanza.
Ai.
leo asubuhi?
Unasikia?
Sasa
Amenitext leo
Tulia
umesikia
asubuhi.
Si
amemtext, nini
kwanza, tulia kwanza,
niliwaambia tu
ingine mnataka kusikia?
tulia kwanza.
alimtext.
Tulia kwanza, tulia kwanza.
Ah, bwana ni watani bwana.
Usiende. Tulia kwanza.
Ah. Nini bwana?
Tulia tu, tulia tu. So, Stacy, ulitext you dem kwamba tuko hapa. Na nilishuku tu, nilishuku.
Hapana. Hapana, yeye anadanganya. Mimi hakuna kitu nimemtext.
Ah, sema tu ukweli.
Na alijuaje tuko
Amenitext.
Na
hapa?
Alijuaje?
niliwaambia tu
Hebu angalieni simu yake kama mimi nimemtext. Mimi sijamtext mahali.
Uko na simu?
Nimeacha kwa nyumba.
Umeacha kwa nyumba.
Ona, ona anadanganya. Mimi sijamtext mahali.
Simu yako iko? Simu yako iko?
Amenitext.
Kwa nyumba.
Ameacha kwa nyumba.
So, before mtoke mliambiana uko mahali fulani, tuache simu kwa nyumba ndio wasijue.
Ah, maybe amenistalk. Mi imagine sijamtext.
Ai, hapana.
Amenitext asubuhi akaniambia nikuje.
Uongo. Mbona unadanganya?
So amesema umkujie.
Si mniache niende.
Mbona unadanganya?
Wewe enda tu, wewe enda, wewe enda tu, amka uende.
Hey.
Naweza enda?
Wewe enda kama unaenda.
Eh?
Ah, wewe enda.
So mamu unamwacha.
Unajua story yake imeishia hapo.
Wewe na ufunge gate pale ulitokea. So Stacy wewe uliambia msichana ya kwamba akuje huko.
Mimi sikumwambia, huwa anadanganya imagine.
Sisi tuambie tu kweli.
Aki ukweli sidanganyi.
Wewe sasa naweza chukua Stacy tuende.
Hatujui kile unaweza enda kufanyia Stacy. Hatuwezi kupatia Stacy uende naye.
Ama niwaachie hapa mimi niende basi.
Unaenda wapi?
Bro, sisi ndo tumekuita.
So huyu ndo kutuacha Stacy, unajua bado ni bibi yako.
Kifungu umeweka, mimi naenda kupumzika kwa nyumba.
Tumesikia ni bibi yako bado sasa ni amekuwa bibi yako.
Kifungu iko wapi?
Wacha kulenga story.
Hapana, kwanza ni huyo.
Kifungu iko wapi? Ah.
Kifungu niko nayo lakini sikupei sahi.
Ona, wacha kulenga story. Kumaanisha wewe jana ulikata keki kwa huyu.
Bro, mambo mengine mko nayo.
Tulia, tulia kwanza.
Saka.
Kaa tu hapa chini.
Acha niende kwa nyumba nipumzike.
Saka, funga hiyo mlango yenye na funga.
Basi fanye hivi, fanye hivi, fanye hivi, fanye hivi.
Cameraman usikubali mtu apite hapo.
Nataka hii maneno Dangulo, nataka hii maneno leo tumalize. Nataka hii maneno tumalize. Biko na Stacy waelewane tu. Stacy. Si maneno
wasielewane peke yao, na pia mi niko hapa.
we nyamaza. We hii familia hata sijui nini unatafuta kwa hii familia. Achana na hii familia kabisa.
We ni ule wa kuharibia familia za wenyewe.
Achana na hii familia kabisa. Achana nayo kabisa.
Bora muelewane, lakini mimi msiniache hapa.
Ama umechukulia advantage ya Stacy juu ni mpole.
Si wajue si mtoto uko nayo.
Hmm?
Si mtoto wake uko nayo unasema usiachiliwe. Nini yenyewe uko nayo yake?
Wewe utajuaje kama jana vile tulikuwa na yeye?
So kuna possibility ya kupea huyu ball.
We, bro, tena kuniuliza maswali mengine, yanaona hata ile magoti, wacha hii maneno iishi hapa.
Ah, kuna possibility ya wewe kupeana mimba.
Kwani unaona yeye si mwanaume?
Sasa unataka kusema uko na mimba yake? Jana tu.
Na
Hata yote ya siku moja inaweza fanyika.
Wewe una akili mzuri. Mimi sijua mtoto niko utamtoa ama utamtupa.
kwako umeshindwa kupeana ball.
That cannot work, imagine.
Na wife yako umeshindwa kumpea ball.
Ai.
Unapeana ball. Tulia kwanza. Tulia.
Ah, wewe bwana, mwachane. Mwachane bwana.
Najua hii ni ukweli na ukweli ni mbaya. Kuja tu.
Bro, kaa tu chini.
Bro, kaa tu chini,
Ah,
Na vile
kaa tu chini.
achaneni bwana.
anapeana hasira hakuna akisikia vitu za ukweli.
Kaa tu chini bro, kaa tu chini.
Acheni bwana.
Bro, unajua kwanza hufai kukasirikia bibi yako. Kitu ya kwanza ulimwendea kwa madawa, ukafanya kwa mali.
Tumesikia
Mliona
Tumesikia wewe sasa ni mtu wa kusafirisha madawa. Hatujui madawa gani. Unajua story nimelenga tu. Hatujui ni madawa gani unasafirisha.
ni madawa gani unasafirisha?
Ah, wewe ndio una umeenda. Wewe ndio umeenda umelala na jirani. Unaona? Na bibi yako ni mpole amenyamaza, unaona? So kumaanisha wewe vitu umefanya ni mingi. So itabidi tu kae chini msikilizane. Kwanza nataka ukae pale.
bro, shida ni nini hapa? Nini tunaulizana hapa?
Mimi ndo niliwaita na mimi ndo namaliza hii story. Wacha tu na wife yangu tusettle mambo peke yetu. Sawa.
Tuache tusettle tu kwa kamera. Juu jana tuliacha msettle off camera.
Jana tulikubali tukasema.
The same same thing ulisema hivyo. Then what?
Sasa ukishaenda na yeye mimi unaniacha hapo.
Ukaepa kwa nyumba.
Haya, hadi hebu nyamaza wewe.
Ai, tunaenda wote.
Pia unataka kwenda naye.
Eh.
Na uko na kwako. Si wewe uende kwako.
Mi siendi kwangu. Kama atataka kuja kuishi na mimi kwangu tunaenda, kama tunaenda kuishi naye kwake pia mimi naenda.
So wewe hakuna penye unaenda. Wewe enda kwako, kaa kwako, tafuta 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 bwana.
So wewe, so nikuulize wewe, ni the main issue unasema hutaki akuache hapa ni kwa nini?
So umejua la asubuhi nimeenda hosi nikapata vile tulilala naye already mimi niko.
Ati?
Jana usiku alifanya jana usiku kitu.
Ati ulienda, bro, sikia tu maneno, sikia tu maneno.
Hey.
So wenye ulienda usi?
Hey.
Sikia tu, sikia tu.
Sasa hakuna vile ataniacha hanging.
Wewe Chisaka, usikubali huyo jamaa atoke nje.
Yaani bro, unapeana mimba.
Anapeana mimba na siku moja usiku.
Eh.
Alafu unataka kuepa.
Mami, kuna mahali unatudanganya.
Na maasira kwanza.
Kuna mahali anatudanganya. Sasa unawezaje kulala na mtu leo usiku, asubuhi amke uko na mimba?
Hasira.
Ai, mi siwezi wadanganya, mi kitu nasema ni ya ukweli.
Ona, Dangulo. Hawa watu sio mara ya kwanza kulala pamoja.
We, hebu acha niende ni.
Hawa watu hulala, bro, tuambie tu kweli. Tuambie tu kweli.
Ah, bro, nini tunaulizana? Acha mimi niende.
Ah, ona, tuambie tu kweli.
Sasa usikubali huyo mtu atoke hapo nje.
Sikia. Tuambie tu kweli. Wewe unalala na huyu msichana. Sema tu kweli bibi yako akusikie.
Juu unajua tayari unasikia ako na mimba.
Sema tu kweli bibi yako akusikie.
Stacy, wewe una mimba 2 years.
Mi mwenyewe sina for 2 years.
Lakini unapeana nje.
Na uongo na si shindano nimeweka for 2 years. Sina mimba, lakini siku moja usiku moja ushapeana mimba. Nje kwanza jirani.
Sasa kumaanisha si mara yako ya kwanza kulala.
Okay, Stacy.
Unaona?
We can solve this out of camera.
No.
Tuende kwa nyumba tuongee.
Hapana.
Tuliacha jana msolve, amkusolve. Ukatoka ukaenda kwa jirani.
Kesi yangu uliacha isolviwe kwa kamera, lakini yako hutaki isolviwe kwa kamera. Eh? Yaani siku moja, mi for 2 years sijaipata ball, lakini one usiku moja, hiyo inamaanisha like mmekuwa mkiongea.
Wamekuwa wakifanya hiyo shughuli. Juu mimba hizi ingia na siku moja.
Mm.
Mami,
Sasa kama ulikuwa huko uko huku ungepata mimba saa ngapi?
kwanza ulikuwa side ya lesbian, ulikuwa side ya nini, ungepata mimba saa ngapi?
Mimba ningepata, kani kupata mimba ningepata. Ni vile alisema kwanza tujipange, ndo si ati tutoe mtoto, mtoto ateseke bure.
Kwani mimba watu wanajipanganga kweli?
So,
Eh.
Mi hiyo
Kaa
Okay, Stacy,
sijaisikia.
yako mjipangi, mi sijui sasa.
listen, listen, listen. We can solve this. Tuende kwa nyumba tutulie, tuongee. Sawa.
Ame nataka tusolvie hapa, hapana. Yangu ilisolviwa kwa kamera, pia yako isolviwe tu hapa tumalizane hivyo.
kamera nini unajikuna?
Isha happen, isha happen. So tufanye.
Hey, mimba. Mimi bibi yako for 2 years, lakini umejua na amehamia
Bro. So,
Lakini ball si yangu.
kwa plot like juzi.
eh?
Ball si yangu.
Ai.
Umesikia amesema ball si yake.
Kwani ni mara ya kwanza? Si mara ya kwanza.
Eh, Chisaka.
Surely.
It is not the first time. Wacha na cameraman, kuja unisaidie hapa. Kumaanisha si mara yako ya kwanza Biko. Napigiwa.
Wewe nataka kwenda kunywa maji. Na uko na simu mingi. Mbona unakata? Bro, mbona unakata simu? Si receive tu simu. Kama
Receive simu, pengine ni ya kazi.
ni huyo mganga wako anakupigia.
Areceive simu na bado tunaongea. Mimi aniambie tu ukweli kama tunaishi naye ama tuishi.
Eh, hebu acha niendeni.
Ah bro, tulia kwanza.
Ah, tulia tulia.
Hiyo simu sasa iki.
Ona, mbona umekata
Unaenda wapi?
Okay, tunaweza ongea.
simu?
Wewe cameraman, zima hiyo kitu.
Ah, ngoja kwanza, tulia, tulia kwanza.
Tulia, cameraman hata hayuko hapa.
Tulia kwanza. Tulia.
Wewe zima hiyo kitu bana. Ah.
Tulia bro, tulia. Kwanza kitu ya kwanza unapigiwa simu hutaki kushika.
Kwanza kaa hapo. Kwanza kaa hapo.
Tulia.
Okay, hiyo ni issue yake. Kama amekata simu, hiyo ni sawa, ni
Hii ni mambo ya kazi bana.
Ni sawa, kama ni kazi ni sawa.
sawa. Bro, yaani wewe nataka tuambie bibi yako ukweli.
So,
Hey.
Unampenda ama umpendi? Hiyo bibi yako alisha admit alifanya makosa. Na ukamsamehe.
Sasa wewe unaweza kaa na mtu 2 years mwenye mpendani. Eh bana, acheni maswali mengine bana.
Hii sasa shida ni unapeana ball nje lakini kwako ni shida.
sasa umepeana mimba kwa jirani. Jirani. Ndio maana jirani jana alikuwa anaongea ni kama ni kwake na huyu astuki. Bro.
Mlikuwa mnataka astuke ni afanye nini? Yeye mwenyewe anajua.
Kumbe ni kitu mmekuwa mkifanya tu.
Yaani umekuja kwa plot umekaa like 3 months. Usha hadi msha hey, guy.
Juu kumtake care. Ungekuwa unajua kumtake care, ungekuwa umeshashika mimba pia wewe.
Wewe acheni story mingi. Stacy, hebu tuende tusolve mambo kwa nyumba.
Hapana, hii kitu isolviwe hapa.
Hakuna pale unaenda na unaniacha hapa.
Imagine hakuna mali naenda.
Na mwezi enda kwa nyumba moja wasichana wawili kufanya nini?
Aje sasa.
Kufanya nini?
Sasa kila mtu akona kwake.
Kwanza mi huyu, mi nitambulia tu kwa nyumba.
Okay, tuende kwa nyumba, paki vitu. Nyumba si shida kutafuta, tatafuta nyumba tuone, okay? Uko sawa?
Sasa hivi mama kuwa na nyumba mbili.
Tuko sawa?
Ya bibi mkubwa na mdogo.
Siko sawa. Kwanza tumalizane hapa.
Sasa mkubwa mkubwa ni mgani huyu?
Nimesikia ulimpe mimba.
Mimba si yangu, hebu muulize penye alitoa. Mimi ni jana tu nilala na wewe ndio ulifanya mpaka nikalala kwake.
Kwani niliokota? Niliokota.
Wacha story mingi wewe.
Wewe tunaenda tu na wewe. Mimi uniachi hapa.
We, hapa mambo ni magumu. Biko. Okay, Biko nikuulize. Vile ulipata Stacy amekosa, uliambia mamake? Uliwapigia wazazi wake?
Si jana tuliongea hiyo mambo tukasema hakuna mambo ya kuombea wazazi, tusolve tumalize.
Stacy.
Sasa juu sasa yuko hapa, hebu amua nani unataka kukaa na yeye.
Stacy, sasa hii mambo.
Wewe hebu nyamaza wewe.
Mimi siwezi nyamaza na umenifanyia vitu zingine.
Stay out of this one. Hii ni family matter.
Family matter, kwani mimi si family?
Hey, ati family.
Stacy, hebu tuende kwa nyumba ya mambo tusolve kwa nyumba.
Mimi nataka tusolve hapa tu.
Ngoja, huwezi toka hapo mwacha hapa. Pia yako na mimba yako, unasikia? Huwezi toka hapo mwacha hapa.
Twende huko kwa nyumba uniache tena usiku uende kwake mlale tena. Akuwe na matwins tena.
Tuende tuame, tuende uchukue vitu tuame.
Sasa kuhama ndio solution. Bado atatufuata, atatutafuta mali tuko tena.
Eh.
Na mimi siitikii hivyo. Maana hii kitu tumalize hapa. Tujue kama ni mimba atatoa, kama ni wako ama si wako, mimi nataka kujua.
Sitoi. Mi sitoi, nakaa nayo, nataka kumzalia. Kama ulishindwa kumzalia, si aliamua kujinini?
Okay, tuende tulie, tuongee, tuame. Then hiyo mambo ingine anatuambia hapa tuende DNA sawa?
Ah, hii story tumalizie hapa.
Lakini hiyo si mimba yangu.
Hapana, hiyo story tumalizie hapa.
Ni jana tu na ndio ulifanya baki mambo yote kafanyika, Stacy.
Mimi si ulitoka kama tumesolve issues. Niwe mimi sijui pale mimi sijui makasiriko zako ulipeleka wapi. Tulitoka kama tumesolve issue na tukamalizana. Wewe uko na jirani ndio mzuri. Ndio consequences.
Juu umpei vitu za kutosha.
Unasema mpe mahaba.
Eh.
Okay, Stacy, can we solve this at home, please?
Hapana.
Hamwezi solve home na huyu pia kwa maybe pia muende naye home, msolve home.
Ah ah, huyu tunaenda naye wapi?
Si kwa already ni bwanangu.
Hey. Bwana yako.
Eh.
You're not serious.
So umeng'ang'ana sana, umeng'ang'ana mpaka akakupea mimba yenye huyu hajaipata.
Bwana yako.
Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka ndio tukae na yeye juu mimi namtakanga na vile sijaimwambia.
So Biko, hii kitu ulikuwa unaifanya chini ya maji. Napigiwa simu.
Wewe nimekuambia ndakupigia.
Siongee tu na yeye vizuri. Chisaka.
Eh?
Huyu anapigiwa simu anasema nimekwambia nakupigia.
Si mchukue simu mpigie basi.
Bro, huyu nani anakupigia?
We ni customer nini?
Customer gani?
Ah ah. Hiyo simu ichukuliwe tusikie ni nani anapiga.
Ama pia ni mambo mengine different.
Ama pia anatucheat tena.
Si mara ya kwanza pia kuchukua simu anakata hivyo nikiwa na yeye. Sasa pia si mara ya kwanza pia simu ipigwe tushike.
Si mara ya kwanza. So bro, kwanza naona uko na simu mbili. Yenye ulikuwa nayo jana si yenye uko nayo leo. Sitaka itabidi tu.
Ngoja kwanza, mbona hataki tuchukue?
Acha tuchukue simu. Achana nayo.
Okay basa, okay, acha bibi yako achukue.
Ah, bro, nini bana? Ah.
Acha bibi yako achukue. Eh, chukua hiyo simu. Tuone ni nani anajaribu kupiga basi.
Guys.
Ndio hiyo. Simu yako na credit? Ama tungoje apige.
Ngoja tu apige.
Yaani bro, bibi yako amesema
Hata mimi nasikia tu nishike hiyo simu.
Bro unajua. Ngoja kwanza bro, ngoja tu kwanza, tulia
Hata simu bana.
usimwachie simu, usimwachie simu.
kwanza. Ikipigwa nashika na naeka loudspeaker, sasa tunaongea.
Tunataka kujua kama ni kazi, kama ni kazi basi ndio hiyo.
Unaona? Nashika na naeka loudspeaker.
Tulia tu hapo.
Ngoja kwanza bro.
Eh, kaa hapo.
Loudspeaker. Hello. Hello? Kwani nini?
Si mnasikia ni customer bila tena simu bana.
Ngoja kwanza.
Kwani simu yako umeiset aje?
Sasa niende bana.
Bro, usiende.
Mwambie asitoke nje.
Asitoke, wewe umshike asitoke nje. Huyu bwana yenyu akona mambo na inabidi achunguzwe. Hisi mwana kwanga naye, si ndio?
Hii amenunua juzi, sijui pale alitoa.
Hey guys, hapa mambo yamekuwa magumu.
Wewe bwana niachane nini? Ah.
Mrudishe huku, utarudi tu hapa hapa tu. Nani nimekuwa mfungie mlango Chisaka.
Kuna kitu jamaa.
Hisi mmepigwa
Eh?
na ni lazima tujue ni nani anapiga. Bro, ingekuwa customer huyu jamaa angebehave mpaka anatoroka ni.
Sunge receive.
Hebu receive niweke loudspeaker.
Ni green. Acha tuweke loudspeaker. Hello.
Hello?
Mbona unanikatia simu?
Ni nani? Hello?
Tyra.
Hebu mpatie.
Ongea naye, ongea naye.
Tyra Demu ya Biko.
Ongea naye. Ongea naye.
Hebu ongea naye.
Ongea tu naye, ongea tu naye. Ongea tu naye ni nani? Okay, Saira.
Hello.
Saira.
Hello. Yes.
Mambo?
We bado sijaleta mzigo.
Poa sana.
Nikuulize.
Niulize.
Unajua Biko?
Eh.
Biko ni nani kwako?
Ni chali yangu.
We sijaleta mzigo.
Ah, tulia tulia kwanza. Tumesema Biko ni nani?
Ngoja kwanza bro.
Ni chali yangu. Kwani hujasikia?
Ai.
We sijaleta mzigo wewe ah.
Umesema ni chali yako?
Hali yako, ngoja kwanza.
Eh, ni chali yangu.
Kwani mmedate naye for how long?
Tumedate like 6 months.
6 months.
Eh.
Oh, wow. Okay, saa okay, hakuna big deal hapa.
Aha.
Tuko na yeye mahali fulani, so tulikuwa nataka kama unaweza kuja hapa downtown hapa kwa hii car wash inakuanga hapa kubwa.
We kata simu, sijaleta bado mzigo wewe.
Sawa, nakuja.
Eh?
Nakaa.
Sawa, ukifika hapo downtown na kukujia,
Eh. Sawa.
tuko naye hapa.
Sawa.
Sawa sawa. Cheki bro. Yes.
Kutoka hadi wewe.
Tushajua ukweli. Bro, tulia tulia. Yaani sasa huyo ndio unasema mtu wa mzigo.
Wewe sasa familia inakuwa mingi. Hebu songa hivi. Familia inakuwa familia ni mingi.
Familia imeongezeka watatu tena.
Bro,
Hey, Dangulo.
Hii maisha ni ngumu.
Nipe simu yangu bwana.
We.
Shika simu yako bro, tumemalizana naye.
acha nikae hapa.
Just take your phone.
Wacha nikae hapa. Amesema anakuja, anasema ko.
Amesema anakuja anachukua pikipiki. Sasa bro, tuambie.
Sasa bro, itabidi utuambie.
Huyo ni customer mgani?
Bro, tunakuuliza.
Hiyo simu inashindanga ikipigwa anakata.
Customer anakuita babe. Eh?
Hiyo simu inashindanga ikipigwa anakata.
Maybe amechanganyikiwa.
Inapigwa anakata.
Ata amechanganyikiwa.
Hey.
Hadi ashafika. Umekujiwa.
Biko. Biko. Yaani nakupigia simu unakata tena unapewa tu hadi mimi sijui. Hawa ni kina nani kwanza?
Na unafanya nini hapa?
Na wewe unafanya nini hapa?
Si nilikuwa nitakuja ku
Utakuja? Kwani nafaa kukubeg? Nafaa kukubeg? Nikuulize, shida yako ni nini? Eh? Shida yako ni nini? Nataka unielezee. Unaweza nielezea? Juu sikuelewi.
Na wewe umekujaje na moto?
Ona, hebu ngoja kwanza.
Wewe ni nani?
Kwanza wewe
Tulia.
Wewe ni nani kwanza?
unaniuliza kaa nani?
Tulia, hebu ngoja kwanza. Si umeona tuko hapa hivi? Hata hujauliza tunafanya nini. Tuko hapa hivi. Tuko hapa na Biko. Kuna shughuli fulani tunafanya. Acha kwanza, wewe ni nani?
Naitwa Tyra.
Naitwa Tyra.
Eh.
Wewe ndio umepiga simu sasa hivi.
Eh, mi ni manzi yake, mbona nisimpigie?
Kwani ukai mbali juu? Hey, kai.
Eh.
So okay, ni sawa. Tyra, Tyra. Tumekuita hapa.
Mpatie tu kiti, mpatie tu kiti.
Kaa tu hapa, kaa hapa.
Ah, niko sawa hapa.
Ah, uko sawa.
Sijisikii kukaa, nataka kukaa hapa hivi. Hapa niko fit.
Okay. Okay, sawa Tyra, tumekuita hapa sio kelele. But kuna issue yenye iko hapa.
So unacheki Biko, kuna tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia, kaa tu chini, kaa tu chini.
Tunaweza ongelea hapo nje. Tunaweza tuongelea
Kaa tu chini bro.
Kaa tu
Sasa
hapo nje.
chini, kaa tu chini.
sasa unataka kwenda na huyu bale, unajua Tyra hapa hivi kuna mambo.
Kaa tu chini. Kaa tu chini, kaa tu chini, kaa tu chini, kaa tu chini.
Sasa nakwambia ukae chini kueleze.
Mambo.
Tuende tuongelee hapo nje.
Kaa tu chini, kaa tu
Umesema ni chali yako.
Ni chali yangu.
chini, kaa tu chini. So
Wewe
Hiyo ni nini?
Tyra, so ngoja kwanza, ngoja
zima hiyo kamera bana. Zima hiyo kamera bana.
Ngoja uzimi kamera bro, uzimi kamera.
kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Kaa hapo hivyo.
So kaa tu chini, kaa tu chini.
Ah, we twende tuongelee hapo
Hebu
Ah, hakuna
nje. Twende
niache.
pen.
tuongelee hapo nje.
Hakuna.
Nataka kujua nini inaendelea.
Kaa
So,
Sawa.
chini, bro, kaa chini, bro, kaa chini.
Tyra itabidi umekaa chini.
So Tyra, kaa hapo.
Sawa, acha nikae.
So Tyra, unacheki huyu manzi mwenye ako hapa? Huyo anaitwa Tracy.
Tracy.
Tracy. Na ni bwana, ni bibi yake.
Ati? Biko.
Ni bibi yake.
Unamaanisha uko na wife? Hey! Ati hebu rudia. Maybe sijakupata.
Ni wife yake wamekaa kwa ndoa for 2 years.
2 years. Mi hapa mjinga.
So tuko hapa kusettle hii maneno yao. Unaona? Na huyu ni jirani yao ambapo pia anasema huyu alilala kwake. So ndo tuko hapa tuna settle, that's why ukapiga.
Wewe acha kuongea nikaa unajua. Basi niko nimekupigia simu kwa mnataka kuja tuongee.
Kwanza unaita nani we? Unaita nani we?
Sasa ametuambia wewe ni customer.
Mi ni yani unanita customer.
Amesema wewe ni customer.
Sasa mi ni customer.
Amesema wewe ni customer madawa.
Mada.
Madawa gani bwana wewe? Ah.
Biko.
Si tumeambia umesema anasafisha.
Situambia una supply madawa.
Okay, tuongelee hapo nje story,
Unafanya kazi ya madawa.
Hebu
sawa?
Hakuna story na kuongelelea.
ongeleleeni hapa hiyo story ishie hapa.
Nataka kujua kila kitu. We mwanaume, leo utajua mimi ni nani.
Bro, si unasema una supply madawa? Si umesema hivyo?
Tuliambiana wapi?
Eh?
Tuliambiana wapi?
Si wife yako
Na mbona
Si una
ametuambia hapa?
umemwambia tu hujaleta, bado hujaleta
supply tena
Si uliambia wife
mzigo?
mzigo gani hiyo hujaleta bado?
una supply madawa?
Si unafanya kazi ya kusupply madawa?
Bro, aswa kazi gani unafanya? Tuambie tu kweli.
Cheki. Ni kama mnaniwastia time. It's either uchague mmoja, sawa.
Alafu sikia.
Okay, tuongee hapo nje sawa.
Sikiza,
Tuongee hapo nje.
Hakuna
Hakuna cha
ngoja.
kuongea hapo nje, hakuna kuongelea
kuongea nje hapa ndani maisha
Udem
hapo nje.
imeisha.
ni jirani ya Biko na ako na ball ya Biko.
Biko, kazi yako ni kuacha mark kila mahali.
Unaona?
Shida yako ni nini?
Listen, we can solve this. Okay, tuongee hapo nje.
Kwani pia kwako ako na ameweka mark.
Hakuna kuongea nje.
Niko na mimba.
Kai!
Niko na ball.
Hey.
Bro, yani tulia kwanza.
Where's my kitu bana?
Hakuna penye unaenda.
Ah.
Ngoja, ulitaka tukusaidie na tutakusaidia, unaona?
Kaa tu hapo.
So weka chini, wewe na wewe uko na mimba,
Yaani
Guys, I need to rest.
huyu hana.
Sir, I need to rest.
Kumaanisha Biko huku nje kuna mambegu umepanda kadhaa.
Yaani bibi yako tu ako kwa nyumba, yeye ana mimba, lakini nje Mimi sitaki kusikia Tusolve hii issue hapa.
Okay, Stacy. Twende hapo nje tunaongea.
Hapana, mimi sitaki Hapana, hii
Stacy, tuongee.
Ngoja kwanza, wezi solve na hawa watu, hawa wako hapa wawili wako na mimba.
kitu tumalizane hapa. Hey,
Stacy, tuende kwa nyumba.
So umesema naitwa nani?
Ah. Wewe mtoto nini?
Tyler.
Naitwa Tyra.
Tyler
We, nani kwamba ukuje huku?
ngoja.
Nilikuja huku juu nakutafuta. Umesikia nafaa kwenda clinic ama umesahau?
Si nilikuwa nimeenda kupigia mimi mwenyewe.
Utanipigia kama huwezi mind, si heri tu mimi nikupigie.
Jirani, ndio mwenzako hapa na mimba.
Wewe ni mwanaume wa aina gani wewe?
Saa watu wenye wako na tuko mimba hapa watu wawili, unachagua mgani? Mimi na yeye uniwachi.
Mi na mimi niko kando yako, sawa?
Bro, siwapeleke tu clinic wote basi.
Ati atupeleke wote?
Si hata wewe hapo na bro.
Kwani tulikuwa wote at the same time akitupea?
Sasa sijui. Hapo sasa itabidi tu bro, itabidi tu umegharamia.
Hello. Acha nikam.
Ah, no, ati acha ukam.
Hakuna bro penye unaenda.
Simu gani nashikwanga tu hilo, acha ukam. Kaa chini. Kaa chini.
Mi kwanza unipe pesa kwanza, nitakwenda clinic kesho asubuhi.
Pia unataka kwenda clinic.
Eh.
Pia unataka kwenda clinic.
Mimi naenda sai sai na tunaenda na yeye.
Mami na wewe unaenda wapi?
Stacy, we can solve this, okay?
Hakuna kitu ya kusolve.
Hao watu wanataka tu kutuharibia nyumba.
Unaita nani watu
Eh.
Kutuharibia nyumba na si
kwanza?
Tunataka
Wewe
umeshawapea ball.
kuharibia nyumba sasa
nyamazeni wewe, ah?
Unaita nani watu?
unakuja.
Unaita nani watu?
Eh.
Na Tyra, acha nikuulize swali.
Niulize.
Ashai kuambia kona bibi?
Mimi hajawahi niambia.
So Biko, unaendanga tu.
Na venye mnanitanga pa maneno sweet sweet jina sijui babe pia ikome kuanzia sai, sawa.
Okay, Stacy. Okay, najua nimekosea but we can solve this, okay?
Tunasolvia hapa. Hey, ball mbili jirani. Hey, ni nini sikupeangi?
Ah, ni mambo hao wanaongea. Ni watu wanataka kutuharibia nyumba.
Ni nini sikupeangi?
Sasa tunaongea kwa sisi tunajuana na yeye.
Na inaweza kuwa plan ya Dangulo. Dangulo ndio umefanyia mambo yote.
Hapana, wewe ndio umeleta issue yote.
Dangulo mimi najua ndio umefanyia.
Hakuna mtu mwingine ameleta issue yote.
Ah, watu kwanza usimjui.
Unijui? We mwanaume unachelewa, unajisikia? Unachelewa. Ni nini umetumia? Wewe, ni nini umetumia?
So bro, sasa unijui.
Mimi nibebe hapa mimba yako ama nilikunywa kwa maji?
Dangulo, sasa hii nini unafanya? Surely.
Ushajua ukweli.
Hey.
Sasa tena imekuwa Dangulo. Mimi nilikuwa na wewe ukiwa na yeye.
Ushajua ukweli.
Na tumepata namba kwa simu yako nasema umjui. Uko sawa kweli kiakili?
Wewe nilikupigia simu kuja ufanye yenye ungefanya na ulifanya.
Ndio nilifanya ningefanya na tungekuacha hivyo, unaona?
Sasa
Hatungekuacha ilikuwa Ona, ilikuwa tuhakikishe, unaona, ilikuwa tuhakikishe
Okay, ushafanya. Sawa. Umeridhika sasa? Umeridhika? Stacy, tuende kwa nyumba.
Hakuna mahali unaenda.
Basi kama uende, acha mimi niende.
Unaenda kutamaliza hii issue.
Cheki bro.
Chukua mabibi zako hao wawili wenye wako na mimba wapeleke kliniki. Kuja.
Na mimi niende, atawachukua apeleke kliniki.
Bro, peleka mabibi
Peleka mabibi zako clinic, juu nataka kwenda clinic, sawa?
Ama wape pesa ya
Awapeleke na mimi niende.
Sasa hapa mimi.
Mimi kwanza clinic wanataka hata 10K.
Umesikia 10K inatakana clinic.
Unajua nyumba nataka pia shopping.
Na mimi hapa nasikia kutapika. Unaweza nitafute kitu ka fruit.
So wewe unasikia kutapika, unataka fruits.
Eh, nasikia kutapika.
Okay, wewe unataka?
Mimi nataka 10K ya kwenda clinic.
Wewe unataka?
Afanye shopping ya nyumba na landlord alikuja anataka rent.
Bro, tutawezana.
Mungu saidia. Biko.
Unataka fruits?
Nataka. Sahi sahi.
Biko, Biko, Biko.
Wewe unataka 10K. Shopping ya nyumba na rent.
Na rent. Kwanza rent leo.
Wewe bwana, I need to go. I need to rest bwana. Sija
Kugo where? Kugo where?
Hebu maliza hii issue, kila mtu mwekee pesa zake kwa mkono.
Na uharakishe.
Mimi nataka kuenda hata maybe niko karibu kuchelewa.
Ah, guys, hii imekuwa ngumu.
Anafinya finya nini simu?
Ama nitafuta mwingine.
Unajua ako Facebook.
Sana tudharau sisi wenye tuko hapa.
Yaani guys, na solve case mtu ako Facebook. Tafanya je Chisaka?
Achana kwanza na hii simu. Umalize issue iko hapa.
Wewe umeamua aje? Huyu anataka fruits sahi sahi.
Biko. Umeamuaje?
Mtoto ndo anataka fruits.
Eh, mtoto si ni wake ama?
Wewe naye mtoto anataka kwenda clinic na anataka 10K. Wewe naye.
Rent na shopping ya nyumba sahi.
Kwanza hata akishanipea 10K ya clinic, bado shopping hajanifanyia.
Sasa ushakuwa bibi.
Eh.
Sasa huyu ni bibi namba, wewe ni bibi namba, huyu ni bibi namba, huyu ni bibi namba. Number 1 ni nani?
Mi ndo wa kwanza, sawa? Juu mi sikuwa najua kama kuna wife, sikuwa najua kana date na jirani.
Kumaanisha wewe pia uko na nyumba yake amekurentia mali.
Eh, na si ndio?
Anafanya kazi gani? Alikwambia anafanya kazi gani?
Aliniambia sijui yeye ni, I think nakumbuka akisema lawyer.
Hey. Bro, ulimwambia wewe ni lawyer. Bibi yako namwambia wewe una supply madawa.
Wewe nani alikwambia?
Ah, mimi hajai niambia kazi yenye anafanya.
Huyu nani alimwambia nisafirisha madawa?
So uliambia huyo ni lawyer. Simu yake
Napigiwa simu. Ama pia wewe ni
Haya, hatuna shida na wewe. Hata ukishika haina shida.
So guys manze, hapa hivi ni pagumu.
Maloya.
So tutafanya takati tu, tutawapatia update. Guys, acheni tutawapatia update. Acha tuone.